Mapesa inakuwaje?
Bwana fresh sana.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu, kile ambacho nilikuwa nadhamiria au kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kimeshatimia. Kwamba leo ndo tarehe 30 tulitarajia kwamba kusafiri na bado tupo hapa tunatarajia kusafiri. Lengo moja tu ni kwenda kuipa nguvu timu yetu ili tuweze kupata ushindi. Tuendelee na mambo mengine.
Unavyokiona kikosi chako kwenye mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe imepata ushindi mabao 3-1 kwenye mchezo wa marejeano. TP Mazembe kajeruhiwa sana hapo kwenye nafasi nzuri, tuseme ameshayakosa mashindano haya ya shirikisho.
Naam.
Unasema unaweza kwenda kupata matokeo, na ikiwa Mazembe naye ataka heshima nyumbani kwake.
Mazembe anataka heshima, lakini na sisi wenyewe tunataka heshima kwa niaba ya AS Vita, kwa sababu tulishanunua kesi. Yaani hapa tuna safari ya Yanga Afrika, lakini ndani yake kuna uvita sana. Yaani AS Vita iko ndani. Kwa hiyo kule tumenunua kesi. Ijapokuwa amejeruhiwa kama mechi mbili tatu. Mechi ya kwanza walitolewa na hawa Vipers pale pale nyumbani. Kwa hiyo wakawa na maumivu, lakini mechi ya pili Monastir waliofunga, mechi ya tatu wakafungwa ugenini tena na Real Bamako na wakafungwa nako pia. Kwetu sisi inawezekana ikawa mechi ngumu ya kisasi kwa sababu ya kulinda heshima ya kwao pale na uwanja ni wa kwao, lakini niwadhihirishie tu ndugu waandishi wa habari pamoja na mashabiki wa Yanga Afrika, tunaenda kupata ushindi pale pale, kwa sababu timu ambayo unaweza ukaizania kwamba hii ndio timu ilikuwa changa miaka miwili mitatu ya nyuma, sasa imeshakuwa ni kubwa. Yanga Afrika imekuwa ni kubwa na strong, yani ni giant imeshaingizwa mule, bado tuna rekodi ndogo ndogo na rekodi zenyewe ndio hizi tunaenda kuziweka. Tunamfunga TP Mazembe nje ndani, yeye bila ubishi, yeye bila ubishi tunaenda kufunga hata kama anahitaji vipi, na sisi tulikuwa tunaombea awe anahitaji pointi au anahitaji kulinda heshima. Sasa anahitaji kulinda heshima, ndio hiyo Kulwa na Doto, tunaenda kumpiga pale pale ili tuone kwamba kitu gani apange full mkoko, kikosi chote anachokitaka ili alinde heshima pale, lakini ni lazima sisi tutashinda. Ndio.
Unadhani itakuwa rahisi hivyo kama ambavyo unazungumza?
Ni rahisi kwa sababu mipango iko ndani na nje. Nikizungumzia mipango ni kujipanga jinsi ya kupata ushindi. Tumejipanga ndani ya miaka 4 ili kuweza kupata timu nzuri, tukapata mwekezaji mzuri, tukapata viongozi wazuri chini ya bei wa Yanga Engineer Hersi ambaye ndio president wetu. Tumepata, ndio maana unaona faida kama hizi. Sawa, mwanachama kama mwanachama wa Yanga Afrika kipindi cha nyuma alikuwa hajulikani. Sawa, sisi miaka ya nyuma kusema kurudisha tu miaka 10 au 15, 2005, 2002 kurudi nyuma, thamani ya klabu ilikuwa ni ndogo sana. Lakini sasa hivi tumekuwa tukidhaminiwa mpaka ikifika safari kama hizi unapigiwa simu, ndugu yangu tuko hivi na hivi na hivi, tuondoke kwa heshima ya klabu. Unaona, ijapokuwa tulikuwa tunasafiri, kama mnakumbuka tulisafiri tunaenda Botswana kucheza na wale Makirikiri, tulisafiri tukaenda Kenya, tulisafiri tumeenda sehemu nyingi, lakini hii imekuwa official kwa sababu tayari tunataka tufanye mageuzi, dunia nzima ijue, dunia nzima itambue kwamba Yanga Africa ni timu ambayo ina viongozi wanaojielewa na timu ambayo ina wachezaji wanaojielewa. Kwa hiyo hiki kitu ni kwa ajili ya kuitambulisha dunia nzima ijue, sio tu kisasi, kuitambulisha dunia nzima ijue. Tutaenda kushinda kishindo kikubwa sana, hata kama wengine wanasema TP Mazembe imekuwa dhaifu au iko hivi, hapana, sisi hilo hatuliangalii. Kama ni dhaifu wangefika kwenye hatua fulani au wangetolewa kwenye hatua fulani. Usipojipanga kwenye mashindano kama haya ni lazima utatoka. Unaona, ndio maana uliona hata Simba walifungwa 3 nyumbani. Sisi hatujawahi kufungwa kitu kama hicho. Hatutaki zile aibu. Tumejipanga vizuri na tunataka matokeo.
Sana na Mazembe dhaifu sio Mazembe ile.
Wanasema dhaifu, lakini kuangalia kwenye mpira unabadilika. Kama unavyoangalia juzi tumefungwa na Uganda, bato la bato to bato, wanashinda goli moja, lakini ukiangalia rekodi za nyuma sisi wale walikuwa wanatuburuza kila siku. Kwa hiyo mpira unabadilika, kitu kama hicho wewe usishangae. Kwa mfano sisi hapa sasa hivi tayari tumeshainuka, ina maana tunaangalia majanti wengine, angalia Al Ahly huko wanavyoburuza mkia, angalia timu zingine. Kwa hiyo kama hujajipanga au kama umesahau kuendeleza kujipanga kwako, ni lazima uende ukapikwe. Ina maana fedha ndio kila kitu, na sisi tumeanzia kwenye fedha, ndio maana unaona mpaka leo hii tuko namna hii. Hakuna kocha ambaye anaweza akahitaji mchezaji mbovu. Kama Nabi anasema nataka mchezaji mzuri mwenye quality nzuri, sasa utampataje? Utampata kwa fedha. Na huyo mchezaji mwenyewe anasema mimi sitaki mkataba miezi 6 au majaribio, anataka miaka 2 kuendelea. Ndio maana unaona kina Mayele wanalipwa fedha nyingi kwa sababu ya hicho kitu. Kwa hiyo ubora wa kikosi, ubora wa uwekezaji, ubora wa kabineti au uongozi kwa ujumla, na pia ubora wa uongozi wetu chini ya President Rais Engineer Hersi ndio kitu kinachosababisha sisi tunajivuna. Kama ingekuwa Labda kipindi cha nyuma naweza nikasema nakufuru, siwezi kupoteza muda ukaenda kusafiri ukafanyaje, ijapokuwa nina mahaba na timu yangu, lakini kitu kikubwa ninachoangalia kikosi changu inafanya kitu kizuri na kipo kwenye level nzuri, na kitu ambacho nahitaji ni burudani ya moyo. Ndio maana unaona hakuna safari sisi ya bure. Kuna wengine wanasema bwana hapa wanachama nini wamejazana si nani wanasafiri Kongo bure. 700,000 ni 700,000 ni fedha nyingi sana kwa hapa Tanzania kwa maisha ya hali ya chini, lakini watu tumetoa cash kwa sababu ya kufanyaje, ya kwenda kuisupport timu yetu, na hakuna shabiki aliyesukumwa kwamba toa hiyo WhatsApp. Tangazo lilipopita tu akasema mwisho saa 10 jana, na watu zaidi ya watu wanaomba kusafiri, akasema tumefunga, tunataka tuendelee na hawa. Baada ya hapo tutaangalia robo finali ambayo tutapangwa na nani, tutaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu hiki ambacho sisi tumeshakipata kama ufahari kwetu sisi klabu, tuendelee kutendea haki wa mashabiki pamoja na wanachama. Tutumie hii fursa ambayo tumepewa.
Mapesa, ukiangalia wachezaji wenu sasa hivi wakina Mudathiri, wakina Baka wanakwambia moto umewaka. Kweli vijana wanaonyesha shughuli kubwa sana uwanjani. Hivi kwa nafasi ya Mudathiri ambayo yupo pale, Faisali bado anahitajika kwa sasa hivi?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Kwa Tanzania hapa tunavyo vipaji vikubwa sana. Vikubwa sana. Tena nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta huyu Nabi. Nabi ni mtu ambaye anaona jicho la tatu. Nabi anajua vipaji vya watu wa Tanzania mpaka anauliza kwa nini mnanunua wachezaji wakubwa bei ghali hivi na wakati ndani kuna vipaji vikubwa. Mudathiri alikuwepo Azam pale anazurura tu, lakini leo muangalie. Sure Boy alikuwepo pale na Azam. Unaona kitu alichokuwa anafanya ni cha kawaida tu. Urudi nyuma kidogo muangalie Dickson Job, sawa? Alafu rudi nyuma angalia Bakari Nondo Mwamnyeto na pia Kibwana. Unaona hao ni wazawa ambao wachezaji wakubwa sana kwa hapa nchini kwetu, lakini sisi hatuwezi kujua vipaji walivyonavyo. Ni nani mwenye jicho la tatu? Huyo hapa mwamba Nabi mwenye kichwa cha binadamu ndio anajua huyu hapa akae vipi, akae vipi. Alimleta nani? Alimleta Sure Boy akamiliki dimba. Akamleta Faisali, alikuwa anacheza namba 6, akamwambia cheza namba 10. Huyo huyo ndo akamwambia sasa ninampa Mudathiri. Jana na juzi na siku zinazorudi nyuma na zinazoendelea, Clement Mzize. Unaona eh? Kwa hiyo ukiniambia kwamba unaiona nafasi ya Faisali, sisi tuna vipaji vikubwa sana hapa Tanzania. Ila kuviheshimu tu ndio hatuviheshimu. Tumpe nafasi huyu kocha Nabi kwa mpira wetu wa Tanzania. Kocha yoyote ambaye anapanga wazawa, anaowainua wazawa ili waonekane kama huyu Nabi, kumuinua Clement Mzize, Faisali, Sure Boy na wengine mpaka wanaonekana kimataifa ni jambo kubwa sana. Kwangu mimi mara kwanza nitangulia kusema swala la Faisali. Yaani ndugu yangu, damu yangu, kama unashawishiwa na ujinga wote, sasa hivi ndio sehemu ya kula matunda, na sehemu yenyewe ya kula matunda ni Yanga Afrika, hakuna timu yoyote. Ndio.
Okay, Mapesa, umezungumzia kwa upande wako, mtani wako leo anacheza kesho. Ukiangalia timu ambayo anacheza nayo ilimpiga nyumbani 3. Ugenini, kila ukiangalia mtani wako kule mechi hiyo unaona anaenda kupata matokeo kweli?
Hawezi kupata matokeo kule, hata kwa dawa hawezi kupata matokeo, labda wale jamaa sijui wafanyaje.
Wanakwambia mpira unadunda na dakika 9.
Na nchi yao kule 24 hours, huku sisi saa 7 watu wanakuwa wamelala. Sasa nikizungumzia watu na kwenye timu ile kuna vibabu wakina Onyango, muda huo watakuwa wameshalala. Kwa hiyo kupata matokeo ni ngumu. Alafu kwa kiwango alichonacho na jinsi hali ya hewa jinsi ilivyokuwa ni noma. Hakuna kitu kama hicho. Yaani nikwambie kwamba kama hajapigwa 10 basi 12 na kuendelea. Hakuna kitu ambacho kimeenda kufanyika. Kwa hapa Bongo sisi tunaweza tukawa tunajivunia bara joto kubwa si na nini na nini. Kule ni baridi na watu wana afya zao na wanacheza mpira. Saa 7 saa 8 hiyo wanaoenda kucheza mpira, huku ni hali ya hewa ya watu kuanga kwa vitu vingine. Kichinjo cha saa 7 saa 8, kama mnajua mtu yeyote akihukumiwa kunyongwa anyongwagi mapema. Hapa saa 7 mtu ananyongwa hapa. Kwa hiyo ujue ni hapo majira hayo ni ya Mwarabu anafanya kitu mbaya. Nikwambie kabisa msemo ule ambao ulikuwa unajirudia kila siku miaka yote. Popo Bawa mtembelee mtu saa 2. Saa 3 amtembelee Popo Bawa. Popo Bawa anamtembelea mtu kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Wajiandae ndugu zetu.
Shukrani.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo shwari.
Kama kawaida.
Mungu awasaidie.
Unaona kujiandaa kwa safari.
Ndio. Yes.
Ndio unazungumziaje kwanza mchezo ambao wa marejeano ambao mnacheza na TP Mazembe mnatoka kupata ushindi mabao 3-1 kwa Mkapa. Mnaenda ugenini sasa. TP Mazembe ambao wapo ambao wanakuambia kwamba sasa hivi kama ni dhaifu hivi.
Kwanza kwa majina naitwa Lei Kajimbwa, ni mwenye naibu katibu wa tawi la Yanga ya Poti. Nimetokea Dodoma kuja kuungana na wenzangu hapa kuelekea Lubumbashi kuipa support timu yetu. Kama tunavyosema shangwe limehamia, shangwe limehamia Lubumbashi. Kwa na imani mechi tutapata matokeo. Kwa uwezo wa wachezaji wetu jinsi walivyo, tutapata matokeo. Pamoja Kongo wameshaharibu sana TP katika mechi zilizocheza, hawajapata matokeo mazuri. Hasa wasije kuamkia kwa Yanga. Kwa sisi Yanga yetu tumejipanga, kwa tuna imani tunakwenda kupata matokeo Lubumbashi. Yes.
Kwa mechi rahisi kama ambavyo unaongea.
Mechi sio rahisi. Mechi ni ngumu, lakini kutokana na timu tunayoshindana nayo, Mazembe timu gani ambayo tunakutana nayo? Mazembe ambayo ilikuwa inakutana na Yanga, Yanga ilikuwa katika si timu bora ambayo kukutana na Mazembe. Lakini sasa hivi Mazembe imekutana na timu bora ambayo ni viwango vya wachezaji wa hali ya juu, wachezaji wenye nidhamu, wenye kujiheshimu na wenye kujituma uwanjani, na wanapokuwa uwanjani wakiangalia mashabiki wa jukwani, wanajua kabisa mashabiki wetu wanahitaji kitu gani. Kwa hiyo wachezaji na wanajituma, kwa hata Mazembe wenyewe wasifikirie kwamba kama hizi goli tatu kwa Dar es Salaam tuliwaotea, tuliwazidi uwezo. Na nina imani wasipokaa vizuri hata kule kwao zitawahusu hizo sarasa.
Kila ukiangalia mwananchi, unajua ushafuzu kwa michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza wanakuambia Yanga anaingia kwenye michuano katika hatua ya robo finali. Yanga unaona wapi ya sasa mwaka huu kwenye michuano hiyo ya shirikisho barani Afrika?
Kwa kweli Yanga tuliingia na malengo. Malengo ya kwanza ilikuwa tuingie makundi, tumefanikiwa. Lengo la pili tuingie robo, tumefanikiwa. Sasa hivi tuna lengo la tatu kwa ajili ya kuingia nusu finali. Tutakapoingia nusu finali inshallah tutakuwa tuna lengo la kuchukua kombe, sababu tutakuwa tuko mwisho wa hatua mashindano. Lakini na imani kwa jinsi wachezaji wetu walivyo na benchi la ufundi na viongozi wote na mashabiki wote, yani Yanga tumekuwa familia moja. Kwa hiyo na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huu mwaka inshallah unaweza kuwa mwaka wetu, na wenda tu ligi huu hatuna wasiwasi nayo. Tuna vikombe vitatu kama kawaida, kama timu tutaweka. Tuna imani hiyo.
Mna imani hiyo. Tuhame kwenu tuje kwa watani zako Simba Sports, nao wanashikika kule na timu ambayo iliwabamiza hapa mabao 3-0. Mnaenda ugenini sasa. Mtani wako anaenda ugenini, mtani wako kila ukimwangalia unaona nafasi ya mnyama kwenda kupata kurudisha heshima, ni kuweka heshima ugenini.
Mimi kwa kusema kweli niogope tu Mwenyezi Mungu, niko mwezi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani sidhani kama kitu hicho Simba anaweza kukifanya.
Kipi?
Cha kusema kwamba anakwenda kulipa kisasi kwa Waarabu? Hapana mzee, sidhani.
Nini? Sana kwa
Ilikuwa ni Simba kina Kaseja, sio Simba hii. Simba hii ile kesho Malika Pombe Onyango kwenda kwa Waarabu kulipiza kisasi? Hamna kitu.
lakini wanakuambia mpira dakika 90.
Mpira dakika 90 kiwango ulichonacho baba, mpira dakika 90. Kwa mimi na wewe, mimi niingie nikacheza na Simba, mimi nitawafunga Simba? Siwezi kuwafunga Simba, sababu mimi niko mtaani. Mpira dakika 90 kutokana na performance ya timu yako ulionayo. Wale Waarabu wana watoto vijana, wana wachezaji vijana pamoja na miili mikubwa. Simba sasa hivi wana wachezaji ambao tayari wameshachoka, wameshatumikia timu yao ndani ya miaka 4 mfululizo. Wamechoka, wanang'ang'ania tu, wamechoka. Alafu wakati wa timu inafanya vizuri, walikuwa wanashindwa kuunda kikosi ambacho kwamba kitakuja kukava kwa hawa, tofauti na sisi. Kwa hiyo wanachoka. Kwa hiyo sidhani, kusema kweli sidhani. Labda tumwachie Mwenyezi Mungu. Sidhani, yani Simba akaleta maajabu pale Misri. Sidhani.
Mechi saa 7 usiku.
Mwezi 7 usiku tulikuwa tunaangalia kombe la dunia ile ambayo ilikuwa inacheza nini wale, ilikuwa si Korea na nchi gani, nchi mbili walikuwa ndani ya kombe la dunia. Tulikuwa tunaangalia mechi 7 usiku. Wewe ulicheza dunia gani mechi za 7 usiku? Shughuli kwa ishaisha. Yaani wakazuia tu aibu yani. Wakazuia tu aibu yani. Lakini kuwafunga Waarabu wao, waende wakazuia tu aibu.
Kwa mwananchi atakosema mnyama atoboe.
Atoboe yani. Of course atoboe. Yaani wakazuia aibu. Ni Simba dakika 60 wakazuia aibu.
Ametoka kushinda 7 hapa, ukumbuke timu iko vizuri.
7 kuna